Nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kila mtu aishi kwa mahesabu, na dunia yote ni mahesabu. Ziheshimu katika maisha yako siku tatu. We have got 7 days in a week. Tuna siku 7 katika juma na zinahesabika na zina majina. Katika siku 7 ziheshimu sana siku tatu. Yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, wa yaumul khamis, wa yaumul jumaa, na siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Yaumul ithnain au yaumul ithnain, siku ya Jumatatu. Iheshimu na uienzi, ni siku kubwa, ni siku ambayo katika ulimwengu ilizaliwa nuru, alizaliwa Bwana Mtume Muhammad, na kuja kwake hajaja kama mtu wa kawaida. Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hukupelekwa wewe isipokuwa uwe ni rehma. Na Mtume mwenyewe asema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, hakika si vinginevyo mimi nimetumilizwa kuwa ni rahma na sikutumilizwa kuwa mtukanaji, mshambuliaji. Na sehemu nyingine asema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rahma nilotolewa kwenu bure bure tu, hidaya, uongofu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ana rahma 99, ana rahma 100. Rahma moja kaleta duniani, tunahurumiana, tunasaidiana, tunakirimiana. Rahma 99 ameziweka spesheli apate kutuhurumia siku ya Kiyama. Rahma ndo maisha, rahma ndo mpango mzima. Kwa hiyo siku ya Jumatatu la mwanzo amezaliwa Mtume Muhammad, na yeye mwenyewe alikuwa akiheshimu kwa kufunga. Lakini pia ni siku ambayo unzila fihi alquran, ndo ilitelemshwa Quran. Lakini ndo siku special ambayo alipewa utume kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fahuwa min taqwa alqulub. Vivyo hivyo mwenye kutukuza zile ishara kubwa kubwa za Allah ndo uchamungu wa moyoni. Mtume asema taqwa hahuna, uchamungu uko moyoni. Mtu anayeheshimu almawasim muhtaram, siku khususiyati, siku spesheli mukhtasun fihi, zilizofanywa spesheli na mambo fulani fulani ndani yake, huyo ana uchamungu wa moyo. Heshimu ndugu yangu siku ya Jumatatu. Na Jumatatu pia matendo yetu huenda mbinguni. Heshimu siku ya Jumatatu amezaliwa Mtume Muhammad. Sidhani ikija Jumatatu itapita bila kufunga. Lakini pia ni siku imeumbwa miti Jumatatu, na miti ni dawa kwetu sisi. Siku ya pili katika wiki, heshimu sana siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis ni nzito. Cha kwanza, madaftari yetu, vitabu vyetu vinapelekwa kwa Allah, yanaenda kukaguliwa madaftari yetu. Na wiki utakayoishi, yani wiki ijayo baada ya Alhamisi, vile utakavyoishi, kama umeishi kwa kukosa, kwa mikosi, ni majibu uliopeleka Alhamis. So amali tu'radhu amalu alibadi, siku ya Alhamis matendo yetu yanapanda, zinaa zinapanda, uongo unapanda, utapeli unapanda, ambayo ilikuwa ni jana. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina react kwa haraka, ina reaction hasa kwa Mwenyezi Mungu.
Ina maana yale uliyoyapandisha jana ndo utakayoyavuna wiki nzima. Sijui umepandisha ghadhab ili wiki hii iwe ya majanga na jua na ukame, au umepandisha kheri zisije nakama, zishuke neema za hali ya juu. Kwa hiyo siku ya Alhamis Mtume alikuwa anaiheshimu, akifunga asema yaumun turfau amalul ibadi, siku ya leo bwana ni siku matendo yanapandishwa mbinguni, na mimi napenda kupeleka matendo yangu na ibada ya saumu. Kwa nini? Kwa sababu as-saumu haqiqiyu, saumu ya sawasawa, yataatharu alqalb. Kwanza njaa inauma tumboni, lakini inaathiri moyo. As-saumu wijaa ay wikaya, saumu ni ngao, ni kinga. Inawezekana kuna mwanamke anapita unamtizama, mara nyingine unamshika, lakini ukiwa una saumu, ataniharibia saumu yangu, kwa sababu ibada ya saumu ina nguvu. Ndio maana hata Allah alipotaja saumu asema saumu li wana ajzi bi, saumu ni yangu mimi. Ina maana anajitapa na ibada hii kwa sababu ni ibada haingii ria, hata sifa haingii kujionesha ibada ya saumu. Wewe ushinde njaa watu wakusifu eti wewe mfungaji, la yumkini, ile haliwezekani. Na ukifunga automatically unakuwa mcha Mungu, yani utake usitake. Si kwamba Ramadhani watu wanaja msikitini kwa sababu ibilisi kafungwa tu, hapana. Kile kitendo cha saum kina nguvu. Hata hii miezi mingine mngeshinda na saumu, watu wangejazana misikitini. So njaa inalainisha moyo, inatoa jeuri, inampelekea mtu katika takwa. Kwa hiyo Mtume akasema kutokufanya vitendo viovu. Leo madaftari yanapanda, Jumatatu daftari linapanda, Alhamisi linapanda, bora nifunge ili ile siku nianze vizuri. Inawezekana kwa sababu hujafunga jana Alhamis, so wewe umesema si sunna tu. Tena watu wengine anashabihisha sunna na kitu kidogo. We, sunna si kitu kidogo ndugu yangu Muislamu. Nikatie chungwa bwana, ndio kama sunna tu. Sunna sio jambo dogo. Sunna moja ya Mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Sunna. Masahaba katika vita vya Uhud vilisababisha Mtume mwenyewe kutaka kuondoka duniani kwa sababu ya kupuuza sunna moja tu, wakashindwa. Na kuna vita walitekeleza sunna moja tu wakafaulu. Makombora tunayo, mabomu tunayo, pisto tunazo, mfano wake silaha za kipindi hicho. Kila wakienda wanapigwa, wanasema tumepunguza nini? Asema hatuna mswaki, hebu tupigeni miswaki. Walipopiga miswaki, walivyoona maadui zao wakasema sasa Waislamu wananoa meno kwa ajili ya kututafuna. Wakakimbia, wakashinda vita. Sunna tu. Kwa hiyo sunna haina udogo. Na itakuwa vipi na udogo? Kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, maisha ya Mtume Allah anayapenda. Kwa hiyo ile maisha ni muhimu sana, izingatie siku ya Alhamis, lakini pia ndio siku iliyoumbwa nuru, lakini pia iheshimu sana siku ya Ijumaa. Ijumaa yenyewe ndio leo, na sunna usafi wake uanze kufanyika Alhamis kwa uzito wa Ijumaa. Ijumaa ni idi, idi ndogo, Idi al-Fitr ni idi, Idi al-Adha ni idi, lakini Ijumaa imekuwa idi kubwa kuliko zile. Na Ijumaa inatakiwa iheshimiwe kwa sababu hatuiheshimu sisi. Wadudu, ndege, wanyama, majini wanaiogopa siku hii. Ni mimi na wewe tu tunakwenda kichwa mchunga, kwa sababu wala taqumu saa illa yaumul jumaa. Hicho kiama mnachokisikia kitawaka Ijumaa. Hatujaambiwa tu ni Ijumaa ipi, na at least tungeambiwa ni Ijumaa ya tarehe fulani mwaka fulani, nafuu. Lakini Ijumaa hasa ndo siku unafanya mabalaa. Ndugu yangu, umeghafilika. Ndio maana Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam alfajiri ya Ijumaa kuna sura makhsus anasalishia zenye kumaanisha kiyama, kiyama. Hata Ijumaa yenyewe si kila sura tu, midamu amehifadhi, kuna khusus za sura makhsus mukhtasun bil yaumil jumaa, special kwa ajili ya Ijumaa, kukumbushwa watu janga la siku ya kiyama.
Ndio maana Ijumaa kuna amali zake. Amali bora baada ya kumsalia Mtume siku ya Ijumaa ni kusoma Suratu Kafi, kwa sababu Suratu Kafi ni suratu Jumuiya, ina maeneo makuu manne ya kuzungumzia ishara kubwa kubwa za Kiyama. Ndio maana ukishaamka Ijumaa tu soma Suratu Kafi. Na Mtume kishasema miongoni mwa ishara 10 za hatari ni kuja Masiha Dajjal. Akasema waman adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira bas. Anasema mtu mmoja akijiwa kwa haraka tu akamwona Masihi Dajjal asome aya za mwanzo tu zile angalau 10 za Suratu Kafi. Ni suratu Jumuiya. Ijumaa ni siku nzito, ni siku inatarajiwa ulimwengu wote utavunjika, ni siku inatarajiwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitasimama. Siku zote za wiki ziandamishe kwa kheri, lakini almawasim, aya masiku mazito mazito, siku ya Ijumaa zidisha. Tena Ijumaa ndani yake kithirisha kumsalia Mtume kwa wingi, kwa sababu kila mwenye kumsalia Mtume Jibril anakuja mpaka kwako anakutizama, anaenda mpaka kwa Mtume Madina kwenye kaburi lake, alafu anakutaja. Ni sharafa mbele ya Mtume anayekutaja Jibril, leo Uthmani bwana kakuswalia Mtume leo Ijumaa ya leo, na wewe mrejeshee sala hizi. Ni sharafa hii, siku tatu hizo. Ikiwa utaziheshimu siku tatu hizi, zingatia nyakati tatu. Wakati wa mwanzo, inda sakarati lmaut, innal mauta la sakaratil maut. Ufikirie muda muhimu sana ndugu yangu wa kuwa katika sakarati. Usifikirie watu wanavyokufa, fikiria siku yako wewe itakuwaje. Unajua mauti yamekuja kwa kadhia kulia. Kila alipotajwa neno la umauti ilikuja kwa kullu. Unakuja, unajua kuna kullu za aina nyingi, kuna kullu baadhia na kullu kullia. Haya mambo, kuna mambo ya am na khas. Kila ilipokuja kullu ya kuhusiana na kuondoka, haikuja khas, imekuja na amun, kullu kullia. Mwenyezi Mungu kullu ya kwanza alitangaza kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Malaika akasema sisi hatufi, lasna nufus, kwa sababu sisi sio nafsi, nahnu arwahu samaa, sisi ni roho tunaishi huku mbinguni. Kullu ya kwanza ikapita. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu ya pili, kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo juu ya mgongo wa ardhi kitatoweka. Angalia, ni kullu kullia, kila kitu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, atabakia peke yake. Malaika akasema sisi hatutotoweka, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni bwana, hatuishi huku. Ikaja kullu ya tatu, kullu shay'in, kulli shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Basi kila kitu kitatoweka, sio kila alokuwepo juu ya mgongo wa ardhi, kila kitu. Malaika akasema sasa hapo hatutoki, ikiwa ni kullu shay'in wa nahnu min ashiya, kama ni kila kitu na sisi katika kitu, nasi tutatoweka, umauti hatuukwepi. Kharru sujada, wote wakasujudu. Sasa fikiria siku ambayo mauti yako yatakujaje, ndugu yangu Muislamu. Na bahati mbaya umauti una surprise, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna anayejua atafilia wapi. Ingekuwa umeandikiwa wewe ukifika Mbagala unakufa, usingeenda maisha yako Mbagala, kwamba nikifika kule mimi nakufa. Sasa kama hujui, unaingia gesti ovyo, unalala mpaka asubuhi, huna hata wasiwasi, pengine roho yako itatoka sehemu kama hii. Wakati huu uzingatie, inda sakarati, kifo changu kitakujaje? Jambo la pili, fikiria nuzulul qabr. Mmoja sema ya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqa Allah walqabra wathara wa yawman tashibu fihi nawasia.
Mbona mbio tu unamwasi Mwenyezi Mungu, umesahau kukutana naye? Walqabru wathara, na kaburi na ile michanga ya kaburini. Aya nafsu kad azfa rahil wa dhallaka alkhatbu aljalil, ya nafsi taahabi la yal'abanna bika amalu tawil la yarqabanna alayka min athara thiqlu thaqil la tanzilanna manzilatan yunsi alkhalila bihi alkhalil. Iko siku utamiminiwa tani za michanga mingi mingi, na rafiki atamsahau rafiki yake. Mmoja asema siku moja wakanibeba watu wanne, wakaniweka nahwa limami liwadiani, mbele ya imamu, eti wanataka kuniaga, na iko one day yes. E bana, mnamjua yule fundi yule anauza control pale Shauri Moyo bana, leo kafa. Mwingine ataongea kihuni, kavuta bwana, masiara bwana, alikuwa naumwa, sijui imekuwaje bwana, kafa. Sasa leo ndio tunaenda kumwaga. Cha mwanzo maziko saa ngapi? Wa akhrajuni nahwa al-imami liwadiani, wakanileta Songea hapa mbele ya Sheikh Malenga ili nipate kuagwa. Wasallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani la'alla Allaha yarhamuni. Wakanisalia sala haina rukuu wala sujudu, pengine Mwenyezi Mungu akanirehemu. Wakaniteremsha katika lahadi mwanandani, kidogo kidogo utafikiri naumia wanavyoshika. Sallu ala Muhammad, Allahumma salli, Mombezi Muhammad, Allahumma salli, Karimu Muhammad, bismillahi wa ala millati rasulillah. Waliponiweka pale chini, akaja sijui ndo mjomba sijui ndo babangu, wakashafa thawbi an wajhi liyandhurani, akafungua kipaji changu cha uso anitizame ili aniage, ndo mwenyewe. Fasafaka dimaa ala aini liyaghariqani, akamimina machozi mengi kwenye kipaji changu cha uso. Watu ambia basi bwana basi. Akanibusu qublatan tawila, busu refu, hajiwezi. Ambia waila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Basi kaka, takuja kuonana siku hiyo, Mwenyezi Mungu atatukusanya wa mwanzo na mwisho. Kishaambia watu ha, mimi nini michanga basi. Izingatie hiyo ni siku ngumu. Mimi khatibu nayezungumza, kila nikiifikiria sipati usingizi wa naogopa, naogopa. Sasa mimi na wewe na yule unazina mpaka uzikumbuki, uogopi? Na bahati mbaya unaenda peke yako, tungeenda wengi angalau. Peke yako. Uzingatie wakati. Lakini wakati mwingine tadhakkaru alhashru uryana, zingatia wakati wa kufufuliwa, watu wote wakiwa uchi wa mnyama. Mpaka Saida Sauda anambia Mtume, ya sauata, watu uchi, mimi itakuwaje siku hiyo? Ambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahiba, kila mmoja atashughulika na lake siku hiyo. Nyakati tatu zizingatie. Hizi nyakati tatu zizingatie ili ziwe vizuri. Nyakati tatu, hebu waheshimu watu watatu katika maisha yako. Umepaswa in your life, katika maisha yako kuwaheshimu sana watu wa sampuli tatu. Ala rasihim, mheshimu babako, mpe heshima baba, usibishane na baba yako, chukua maelekezo ya baba yako. Mwenyezi Mungu angehitaji alwuzara, mawaziri, basi mawaziri wake ingekuwa ni wazazi wako wawili. Lakini leo baba haheshimiwi, baba anadharauliwa. Mtu masaa matatu manne ataongea na mama tu, baba yeye anapewa simu tu, haya msalimie na babako, vipi mzee, haya ampe mama, ongea na mzee. Mpaka leo kuna baadhi ya watu si vibaya, anamtizama mama, lakini baba ana maradhi ya stroke, bado anamlea mama yake, hampi hata matumizi, anamwacha hivyo hivyo, na ushapata kazi mara nyingine. Mababa wengi wanadharaulika. Hata kama unampenda mama, usisahau mbachao kwa msala upitao. Kama huyo mama yako ni mzuri, mama yako ni mswalihina, unampenda, usingepata mama mzuri bila juhudi ya baba. Kwani baba ameshindwa kukupachika kwa mwanamke mwashirati tu, muuza batu, lakini katulia mzee wa watu, kakupa heshima, mrejee heshima yake, mheshimu babako. Kaliletea mama na ridhika naye. Mheshimu baba, muhimu sana.
Baba kafiri zama hizo mitume walikuwa wakiwaita kwa mapenzi baba zao ambao wamepinda. Nabii Allah Ibrahim, ukitizama hiwaru ya yeye na mzee Azar, ya abati, ya sijaona hata ya abi, baba baba, anaita tu baba kipenzi, baba kipenzi. Baba mwenyewe kipenzi, yuaziru qaumahu, mtengenezaji wa masanamu, mshirikina huyu, lakini anamuita kwa upenzi. Wewe ugomvi wa babako na mamako unakuhusu nini wewe? Si ushazaliwa, waachie mambo yao. Mheshimu baba yako, mwenzi baba yako, msaidie angalau aone nimepata na mimi mwenzangu, sasa tunasaidiana. Mwenzangu yuko baba mmoja kazaa watoto wake, kawasomesha dini, baadaye mambo yake yamekuwa mabaya, utu uzimani kaongeza mke wa pili, watoto hawana heshima, wanakuja kumbia unamtesa mama yetu, ushamtesa siku nyingi, hata hatuli. Kumbe mzee hana chochote, analia, anatoa machozi. Machozi ni mabaya sana. Machozi ya mzazi ni machozi hatari. Cha mwanzo mheshimu baba, cha pili mheshimu mama, cha tatu wanawake mnaotu, mheshimu mume wako kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwa unasali sala ya sunna, mamako akikuita Hadija njoo, unaruhusiwa ukakata sala ile ukaenda kumsikiliza mamako. Lakini ukiolewa, la haula, akikuita mama njoo, akikuita mume njoo, acha kwenda kwa mama yako, msikilize mumeo. So huyu mumeo ndo tiketi ya kukupeleka peponi. Watu watatu. Na kwa mwanaume, katika watu watatu mwingine wa kumzingatia ni mke wako. Huyu ni masuhulia yako. Mwanamke mmoja anaingiza watu wanne motoni. Tekea sana na jambo hili. Haya mambo huwezi kuyaendea hivi, sharti isipatikane maarifa, elimu. Zingatia vitu vitatu vitakusaidia. Miongoni mwa vitu vitatu, zingatia sana sala. Sala itatengeneza moyo wako. Sala itakuepusha maovu mengi. Inna salata, sala ikisiwa vizuri, tanha anil fahshai wal munkar. Mambo maovu maovu yote na mabaya, mtu anayesali anamwepuka. Leo ukipanga kwa mzee anayesali na mzee asoswali, tofauti yake ni kubwa. Si tumezoea wazee ni wakali, wanatukana, ni wale wasioswali. Lakini mzee anayeswali khamsu salawati ni mstaarabu. Hata mzazi wako kama ni tari kuswala, kazi unayo. Lakini kama anasali, hata zile khulqu za kiutu uzima zikija zina ustaarabu ndani yake. Si tumezoea watu wakizeeka busara zinazidi, lakini mzee kazeekea kwenye bao hasali, matusi mtaani, mtata kweli kweli, mwanga, kila kitu, anashinda baa, anadondoka baa, mzee mtu mzima huyu. Kwa hiyo jambo la kwanza, zingatia jambo la sala. Jambo la pili, izingatie sana Qur'ani. Hii ni taa itakunyosha. Lakini la mwisho, ad-da'awat. Mambo yote haya yanahitaji dua. Uwe mdau wa dua kweli kweli. Omba dua sana brother. Jitahidi kuomba dua. Na mimi nakuongezea, hakuna dua isiyokubalika isipokuwa ukimuomba Allah, wallahi anakujibu kupitia maslahi yako. Imeapwa, mkiniomba chochote kuhusu akhera nitakupeni hata kile ambacho hamjaniomba. Ndio maana Mtume anasema ukiomba pepo usiombe ya kawaida, yasaluhu firdaus, omba ya juu kabisa na Mungu atakupa. Lakini mkiomba chochote kuhusu dunia yenu, nitapima maslahi yenu ili nikupe ili nisikupe. Na tunaomba aendelee kutupimia maslahi, manake asingetupimia hata humu msikitini sasa hivi tungekuwa hatupo. Kila naomba shika, unapotea. Mengine hakupi, mengine unamuomba hivi sasa anakupa siku za mbeleni. Huyo ndo Rabbul Izza, ndo maana ni karimun. Nitakupa mfano mfupi sana. Mimi nilimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nami ni binadamu. Kuna binti nilimuelewa, ni mfano tu. Sasa Sheikh Othman kazi yake dua, wanakuja wachumba, bwana nina mchumba huyu, kimfanyia dua mambo yashapita. Sasa mimi mwenyewe hata siongei naye, napiga dua. Nimeomba dua kama zote, imeruka ile dua, nikifanya istikhara inakataa. Sasa Mungu si unipe, mbona huyu ndo anayenifaa? Halikupita, lakini niliamini, nilipewa, na hicho nilichopewa habari zake kubwa. Ukiacha hilo, hizi siku 10 za Dhulhijja hizi nilikusanya vijana wangu nikawaambia, hapa tumuombe Allah atupe milioni 10 ili idi kubwa tuenjoy. Kwa hiyo hizi siku 10 ni kubwa kuliko siku za Ramadhani, hapa lazima tutoboe.
Tumeomba hatujatoboa. Nikamwambia haijai kutokea. Maana tukikesha usiku mmoja, kesho dua imekubalika. Hii kulikoni? Nikamwambia tushajibiwa jambo kubwa sana. Tushajibiwa. Juzi ulivyokuja uchaguzi, nikaletewa njozi. Nikaona mbona kama nakimbizwa sana vitani, yani nikawa na wasiwasi. Jumanne asubuhi wallahi nilivyoamka, nimeingia sokoni nikanunua vitu stock ya mwezi mzima, na sina kawaida hiyo tena, nimeenda mwenyewe. Alafu wale ndugu zangu wa karibu kila mmoja nikamtumia pochi, nikamwambia sio uweke mfukoni, nunua vitu. Naona tutakuwa ndani, hakuna ruhusa ya kutoka. Mtaa ule nilikuwa nimeweka gari kama 10. Nikazitoa zote nikaenda kuzificha kwenye chimbo ninaolijua mimi. Kesho nikaenda kupiga kura. Baada ya masaa 3 tu kumerindima, hasa Buguruni yetu imeshikwa kuliko sehemu yoyote ile. Wiki nzima tuko ndani. Na Buguruni yetu ndo kulitokea hatari kuchomwa magari. Kila mmoja anauliza, Shekhe, umejuaje ukaweka vitu ndani? Umejuaje kuepusha vipando vyako ungekula hasara? Nikaambia pengine ni zile siku 10 tuliomba milioni 10, Mwenyezi Mungu akatuepushia hasara zaidi ya bilioni. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana dua ukiomba ushapewa. Usikate tamaa, usiwe na nongwa. Mimi nimeomba hata sijajibiwa, hata siombi tena. Ushapewa wewe. Isipokuwa Mwenyezi Mungu angekufunulia siku ile uliniomba hiki sijakupa. Sasa nikawauliza wale vijana, haya magari nayo yangechomwa moto, tungeshinda na njaa humu ndani mpaka tukafa, na kunyimwa hii milioni 10 bora ni nini? Nasema bora hata tulivyonyimwa ile milioni 10. Ngambia haya mtasema hatujapewa. Kwa hiyo vitu vitatu vizingatie: swala, Qur'an na kuomba dua. La mwisho, vitu vitatu vitambue na uwe navyo makini kabisa. Thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi katika maisha. Kuwa awareness navyo, uwe ni mtu wa yaqdhati navyo. Alkalimatu idha kharajat, neno likitoka halirudi. Jitahidi usiwe mtu wa kutupa tupa maneno. Hapa kuna mshipa kati ya kichwa na ulimi. Huu mshipa ukiwa upo umeunga vizuri, mtu hazungumzi mpaka afikirie. Lakini ukikatika huu mshipa, anaongea kilichokuwepo na ambacho hakipo. Yani anaongea kitu kichwani hakipo. Think before you talk. Yani kabla hujazungumza chochote, kwanza kufikiri. Sayyidina Muadhi asema hakuna kufikiri, anaambiwa na Mtume hakuna kufikiri, hakuna ucha Mungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Neno ukilizungumza lipime kabla hujalitoa. Kuna watu wengi sana wamekufa kwa silaha, lakini waliokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Kuna watu wapo mahakamani kwa sababu ya ndimi tu. Ulimi usiutumie unavyotaka. Ndio maana Sayyidina Ali anasema afadhali ulaumiwe, haya kwa nini umeona hujasema, kuliko ukalaumiwa, haya kwa nini ulisema, ulitumwa useme. Machumo ya ndimi ni hatari. Angalia nasema nini. Unaweza ukasema neno moja tu likapasua moyo wa mtu, likavunja ndoa ya mtu. Neno hili moja tu likaleta fitna msikitini hapa, watu wakatimuana kwa sababu ya maneno yako. Baadaye unasema, mimi nilisema tu nikajua haitokuwa hivi. Hapana, mtu mzima wewe tena mwanaume unasema ovyo ovyo. Angalau mwanamke seme kazi yao kusema sema. Leo utashangaa wanaume wanasema ovyo ovyo. Wewe umekuja kutengeneza injini kusema na kugombanisha na watu. Lazima udhibiti ulimi. Mwanaume hashikwi umbea, mwanaume hasutwi, mwanaume hatupitupi maneno ya fitna. Neno likitoka halirudi. Hiki cha kwanza. Cha pili, azamanu idha madhat, time nayo ikipita hairudi. Zingatia time yako, asikuchue mtu bwana, twende tukazunguke zunguke huko basi. Mbia hapana bwana, bora nikae bure tu, lakini usinipotezee muda. Muda haurudi. Kuna watu wamekosa baadhi ya elimu kwa sababu ya muda. Usipoteze muda. Umekuja kujifunza gereji, jifunze ujue. Mtu akuja, twende bwana, leo kuna mnyama anacheza. Hujajia hili ndugu yangu, maisha yako ya kesho huku kwenye mnyama achana nacho. Mimi najifunza gereji, njue spana, njie kujitegemea baadaye. Umaskini mwingine unakuja kwa sababu ya kutupa wakati. Hapo padogo. La mwisho, athiqatu idha dhaat, ili usilisahau, ondoka nalo. Pengine yote uyaache Ijumaa, lakini ili ondoka nalo, ili ukilichunga utapendwa na kila mtu. Uaminifu ndugu yangu, ukitoka haurudi. Wallahi. Tumwa Dubai, kalete control, kalete engine, kalete gearbox, wakupe dola 5,000, dola 10,000.
Siku moja tu huyo mtu ukimuibia shilingi 10,000 tu akijua hakutumi tena, na hata usahihishe vipi ili alirudi katika maisha. Alirudi katika maisha. Jitahidi sana usipoteze uaminifu hata wa shilingi 100. Mtume asema al-amana tutajribu rizqa, uaminifu unavuta riziki. Hapa Shauri Moyo kuna matajiri wengi, kila mmoja ataka kumtuma mtu, na mtuma nani? Fulani mtia ndimu kweli kweli, aliniibia bwana. Ukishapewa jina hilo tu ushapoteza maisha. Lakini ukiwa na sifa ya uaminifu, Allahu Akbar, watu wote wataacha watu wa kuwatuma Shauri Moyo, utatafutwa na utapata kazi mpaka utachoka. Mafundi jifunzeni hili, hasa watu wa maofisini hawa. Akileta gari yake kwako, hawa ni watu wa bajeti, ameshahesabu mafuta ya mwezi mzima, nitaenda kazini TRA nitarudi. Anakuletea, unatengeneza indicator tu, unatesti mafuta yote unamaliza, unaona kama hana kazi nayo. We si mwaminifu. Honi haili, ni honi tu, umeongeza na relay. Akija kujua hakuletei tena kazi siku nyingine. Uongo, bila uongo ufundi unawezekana. Si nikuongezee la mwisho. Mimi si nishafanya wiring hapa sana. Nishafanya wiring tena wale mafundi wa zamani kabisa, wa mwanzo kabisa Shauri Moyo. Mimi nilikuwepo hapa kabla ya mijengo yote. Ile wiring ya mistata yote naijua, na hii ya injection ya siku hizi naijua kweli kweli. Zamani wakati nafanya kazi zilikuwa zikinijalia kazi. Si mtu wa Tanga mimi. Akasema bwana huyu ana mzizi, hatuna kazi. Liweka dini mbele, liweka uaminifu mbele. Na nilikuwa sichukui kazi ya mtu kama nina kazi. Naambia hapana, mimi siwezi, labda uletee kesho, kwa sababu nitakuudhi. Kwa sababu fundi kusema uongo tu kwamba bwana masaa mawili njoo uchukue, basi masaa 5. Ukiwepo pale anagusagusa, ukiondoka tu huyo anaacha anaenda kufanya kazi nyingine. Haiwezekani. Athiqatu idha dhaat, uaminifu ukiondoka katika maisha utapata tabu. Kuna watu wengi watamani watu wa kuwaweka maduka. Kuna matajiri wengine wapo nje hapo, Shauri Moyo anaweza kufungua hata maduka 10 hapo, lakini sasa ndo unamweka nani? Watu wote wajanja, wezi. Kisichokuwa chako hakiliki, ndugu yangu Muislamu. Mambo matatu yazingatie hayo, ili Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwayo. Tuutolee msikiti wetu sadaka. Sadaka inaleta yote haya kwa wepesi. Mwenye 10,000, mwenye laki. Leo siku ya Ijumaa mwambie Allah niafikisha haya mambo 10, ndo akhira, ndo mahesabu ya dunia. Sadaka yangu hii nisaidie mimi na familia yangu. Wallahu waliyu tawfiq. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'in billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min samai llaghwi wa fudhulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحات وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن من ملائكة الرحمن من تلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، Wa ala waladaihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nasi al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammarah al-Hamzah wa Abil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. أقم الصلاة.